Mkuu, nimeshainyofoa ile mimba kama ulivyoona.
Ndio sababu nilikwambia umeiva kijana wangu. Sasa kijana wangu, nakuruhusu wewe ndio kafanye kazi haraka sana. Huyu mpumbavu anayenichonganisha na watoto wangu, tumalizane naye, hatuna muda wa kupoteza.
Lakini mkuu, mbona sioni dalili ya mtu yoyote kuwepo katika eneo hili la kikao?
Hapana, nilikuita kwa dharura tu. Leo sio siku rasmi ya kukutana. Nenda ukafanye kazi yako.
Sawa mkuu, nitaenda kuifanya kazi kama ulivyoagiza na nitahakikisha nafanya zaidi ya nilivyofanya, na utaniamini zaidi ya hapa. Mkuu, na kuahidi sitokuangusha.
Sawa sawa.
Sasa mkuu, utabaki mwenyewe kilingeni?
Hapana, naondoka sasa hivi. Alafu naenda Gambosh. Naenda kuchukua chombo. Nataka niende Gambosh. Gambosh unakujua? Kuna magorofa, kuna shule, kuna hospitali. Hata yule msukule tuliyomchukua nataka nimpeleke Gambosh akasome.
Vizuri sana mkuu. Ni jambo zuri sana na ni taarifa njema sana kwangu mimi.
Wewe, nini kinachokupeleka kwenda kuambia watu mimi na wewe ni wapenzi? Hayo mapenzi mimi na wewe tumeanza lini? Hivi unanitafuta nini mimi? Au wewe ni mchawi? Eti sasa nisikilize. Futa sura yangu, futa na jina langu mimi kwenye akili yako. Unanielewa wewe? Nisikie tena siku nyingine uko mtaani unawaambia watu kwamba mimi ni mpenzi wako. Nitakufanya kitu kibaya, mbwa wewe.
Zena, unaona jitoa ufahamu. Unajisaulisha. Unahitaji kukumbushwa. Sasa ngoja nikukumbushe. Nisikilize kwa makini. Baba yako alishindwa kulipa pesa ya baba yangu, kisha akakutoa wewe kwangu kama fidia ya malipo ya baba yangu. Leo unanioji mimi? Sasa nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Wewe ni mke wangu mtarajiwa. Taka usitake. Taka usitake.
Mimi yo. Mimi. Ha, nisikilize wewe. Nilishakwambia sio mara ya kwanza hii kwamba kuhusu mimi na hayo madeni yenu sihusiani nayo kabisa. Labda uende ukaoe mbwa.
Kijana, kazi uliyoifanya ni nzuri sana na unastahili kupandishwa cheo.
Mkuu, ni heshima kubwa sana kwangu kupewa jukumu hili na kulikamilisha ipasavyo. Mimi nimefanya sehemu yangu na haikuwa shughuli ndogo, ni kazi kubwa sana mkuu. Sasa kazi iliyobaki ni ya kwako.
Sasa naenda kumalizana na huyo mkwe wangu mwenda wazimu.
Sikilizia kwenye bomba. Nitampiga na kitu kizito ambaye hajawahi kupigwa hata siku moja tangu amezaliwa.
Sawa mkuu. Alafu kuna wale binadamu wadogo wadogo ambao wananitangazia kwamba mimi ni mchawi mtaani. Na mbaya zaidi wanaingia mpaka kwenye mahusiano yangu. Niwafanye nini hao mkuu?
Sikiliza. Umefanya mambo makubwa sana. Hilo litakushinda. Sasa subiri nimalizane na hili kubwa hili. Tutawashughulikia. Tutawashughulikia.
Ni masikio yangu au naota? Nasikia watu wanaongea hapa.
Wewe mkwe mpumbavu, leo namalizana na wewe. Leo nakuletea moto, na kuashia moto. Leo nakumaliza kabisa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu, nakuomba unipiganie. Nipiganie Baba. Maadui ni wengi wananizingira. Kila ninapoenda wananifuata. E Mungu wangu, sawa sawa na ahadi zako kwenye Zaburi, nakuomba Baba unipiganie.
Ah! Ninakupelekea moto. Wewe si unajifanya wewe unasali sana. Sasa mimi uniwezi.
Shetani anayenifuatilia, maadui wanaonifuatilia ili kunizuru au kumzuru mtoto wangu aliyoko tumboni, Baba ninakuomba ushughulike nao. Elishadai, Baba wa mbinguni, Mungu wa majeshi, shughulika nao, shughulika nao Baba, wajue kwamba upo wewe Mungu unayenipigania. Wasishinde, washindwe, ili wajue kwamba kuna wewe Mungu mlinzi wangu, kuna wewe Mungu unayetembea pamoja nami. Sina Mungu mwingine isipokuwa wewe Mungu uliyeniumba, Mungu wa mbinguni. Ninakuomba tafadhali, shughulika nao Baba.
Ha! Ha! Ah! Ah!
Ninaachilia moto popote pale walipo, wanaponifuatilia, wanapotembea. Baba, ninakuomba waunguze na moto wako.
Uniwezi! Uniwezi kabisa.
Sasa ninakuomba Baba, adui anayenifuatilia ukamuunguze na moto, radi yako ya moto ikampasue pasue.
Ah! Ah! Sikiliza. Nenda ukaangalie, ukahakikishe kama mzima. Makombora niliyoyapiga sio cha mtoto. Ni makombora makubwa sana.
Lakini una uhakika amemfikia ipasavyo?
Ah! Sio ya kawaida.
Safi sana.
Mshirika, sio ya kawaida yale makombora niliyoachia. Hebu nenda haraka sana. Hivi anaweza katuzidi nguvu yule?
Sijawahi kufikiria kama binadamu wa kawaida anaweza akatuzidi nguvu. Kama kweli umempelekea makombora, Na kwa moto wako unavyojua, ukimpelekea mtu lazima umfikie ipasavyo. Vizuri sana.
Nenda fanya haraka.
Nakuamini, ngoja niende.
Nenda fanya haraka.
Sawa. Habari za leo shemeji?
Salama.
Ni mzima kabisa. Maana kwa taarifa nilizozipata nisikia mpata matatizo makubwa sana. Ila nakuona ni mzima.
Mimi nimepata matatizo? Sio kweli. Ni nani amekuambia mimi nimepata matatizo? Nashukuru Mungu ananipigania. Na kwa neema ya Yesu mimi niko mzima kabisa. Tena mzima wa afya. Labda alokuambia mimi nimepata matatizo, huenda yeye ndo amepata matatizo.
Kweli ni jambo jema, ni jambo jema. Na sasa vipi jamani, nimemkuta?
Hapana, hujamkuta, ametoka. Lakini shemeji, mbona kama hauko sawa?
Amna, niko sawa shemeji, niko sawa. Basi sawa, endapo atarejea utaambia kwamba nilikuja, maana nilikuwa na jambo naye la muhimu sana. Kuna jambo tuliongea. Kwa atakapokuja mwambie nilikuja.
Sawa, haina shida.
Sawa shemeji. Nadhani tutaonana wakati mwingine.
Sawa.
Sawa.
Huyu anaonekana kama hayuko sawa, sivyo kama alivyo siku zote. Au na huyu ni mmoja wao. Mbona kama kuna picha naipata hapa?
Hivi una uhakika kweli na ulichoniambia?
Nakwambia nina uhakika na nimempelekea moto mkali sana. Kwani mzima? Hajafa?
Nimemkuta ni mzima kabisa, mzima mtu na nguvu zake, anafanya kazi zake. Unaniambia hivi kwa nini unafanya masiara lakini?
We. Sasa ngoja niende. Hajafa.
Unaleta masiara.